نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يقول سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال أيضا سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله تعالى، فقد فاز الفائزون، فقد فاز المتقون. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu Mtume sallallahu alayhi wasallam, tunakutana katika siku nzuri, siku ya Aljumaa, siku ambayo Waislamu wanakusanyika, siku ambayo Waislamu wanatambuana pia. Ndugu zangu, kwa mapenzi ya Allah tabaraka wa taala, leo hii tutaangalia tarbiyatuhu sallallahu alayhi wasallam biauladihi wa auladi almuslimin. Tutaangalia malezi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam biauladihi, kwa watoto wake, lakini wa auladi almuslimin, na watoto wa Kiislamu, na watoto wa Islamu. Aliwaleaje Mtume sallallahu alayhi wasallam? Aliwaandaaje Mtume sallallahu alayhi wasallam? Lazima tufahamu kwamba katika masuhulia makubwa ambayo kila mzazi anayo ni kuwalea watoto wake malezi yaliokuwa mazuri, malezi ambayo yanafuata mwongozo na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtu hana haja ya kujisifia kwa maana anamiliki watoto wengi, hana haja hiyo, kwa sababu kuwa na watoto alafu akawa na masuhulia, huwezi ukajisifia kwamba mimi ni watoto wengi, wakati ni jukumu ambalo umejibebesha mwenyewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mafundisho yake anawafundisha kuanzia wale watoto waliokuwa nao pale, yani watoto wake, watoto masahaba, watoto wetu. Anatufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo imesimuliwa na Amr ibn Shu'aib radhiyallahu anhu, anasema an abihi an jaddihi radhiyallahu anhu qal, huyo Amr anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema muru auladakum bis-sala wa hum abna 7 sinin wadribuhum alayha wa hum abna 10 wafarriquhum bainahum wafarriqu bainahum fil madaji. Angalia mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, angalia malezi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema waamrisheni watoto wenu kuswali, waamrisheni watoto wenu kuswali, waambieni watoto wenu wakaswali. Alhamdulillah, mbele yetu tuna watoto, tuna vijana kutoka mashuleni wamekuja msikitini, wallahu aalam kama wameamrishwa na baba zao na mama zao, jazahumullahu khaira, Mwenyezi Mungu awalipe khairi katika hilo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema waamrisheni watoto wenu kuswali, wahum abna 7 sinin, waamrisheni watoto wenu wakiwa na miaka 7, waamrisheni kuswali. Mkiona watoto wenu wana umri wa miaka 7, waamrisheni kuswali, waanze kuswali.
Waanze kuijua swala. Swala ina nini? Swala ina kitu gani? Swala inamwekaje mtoto? Inamfundisha nini mtoto huyu? Swala ndo inamfundisha maisha yote kwa ujumla. Swala ndo inamfundisha kuwa na tabia nzuri. Swala ndo inamfundisha akae na watu vizuri. Swala ndo inamfundisha neno hili aseme wapi na neno hili aseme wapi. Swala peke yake ndo inamfundisha hilo. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema muru auladakum bis-sala wa hum abna 7 sinin, waamrisheni watoto wenu kuswali na wao wakiwa na umri wa miaka 7. Waamrisheni waende kuswali. Na miaka 7 kuna nini hapa? Ndio miaka ile ambayo hata mashuleni wanasema mtoto aanze kwenda shuleni akiwa na miaka 6. Mal hikma fi dhalika? Sisi kwetu tuwaamrishe kuswali wakiwa na miaka 7. Sasa hivi kanuni inasema watoto wapelekwe mashuleni kuanzia miaka 6. Na sasa hivi wameshuka zaidi mpaka miaka 5, miaka 4. Waleteni shuleni. Kuna nini hapa? Hapa ndo mtoto anakuwa na uwezo mkubwa kuchukua vitu. Ndo mtoto anakuwa na uwezo mkubwa kuzingatia mambo. Hakuna kiumbe ambaye ni mwepesi kupokea vitu kama mtoto. Mtoto ana uwezo mkubwa sana. Ukiwaweka watoto hapa, watoto wawili kaeni hapa na watu wazima wawili kaeni hapa, na inawafundisha kitu, watoto kesho watakuja wako very bright, watakuwa wako vizuri, lakini hawa watu wazima watakuja wanapata shida, wataanzia mwisho wanakuja mwanzoni, lakini watoto watanyoka hivi. Kwa nini? Ndio hivyo walivyoumbwa na Allah tabaraka wa taala. Na kwa sababu hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema tuwafundishe watoto wetu kuswali, tuwaamrishe watoto wetu swala wakiwa ni watoto wenye umri wa miaka 7, kabla hawajaanza kuingiza vitu vingine, basi waingize swala. Wakiingiza swala basi kila kitu kimetengemaa. Sisi tunaona swala ni ya watu wazima tu. Watoto tunashindwa kunashika mikono, twendeni tukaswali, mtoto wangu nenda kaswali, mpe faida ya swala, mwambie swala ina kitu gani. Mtoto anakuja kuswali anajua ndani ya swala kuna faida kubwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anajua kumwandaa mtoto kabla hajaanza kuingiza material zingine, basi aingize swala, aingize mafundisho ya swala, aingize namna ya kuishi na watu, aingize namna ya kutaamali na watu, aingize namna ya kuheshimu watu. Manake swala imekusanya adabu mbalimbali. Mtoto ambaye anaswali huwezi kukuta na makundi ya ajabu ajabu, lazima atakuwa na akhlaq nzuri. Mtoto ambaye anaswali hutamkuta anatukana tukana ovyo, tayari swala ishamrekebisha. Tena saa nyingine hujamwambia usitukane watu, lakini vile tu anavyokuja msikitini anaswali na kutoka, basi imemfanya yeye kuwa mtoto mwema. Na tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awajalie watoto wetu hawa wawe ni watoto wema. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mafundisho yake akasema, wadhribuhum alaiha wa hum abna ashar, na wapigeni, waadhibuni watoto wenu wakiacha swala wakiwa na miaka 10. Yani sisi tunaamrishwa na Allah tabaraka wa taala kuwachapa watoto wetu wakiacha swala na wakiwa na miaka 10. Hiyo miaka 7 wakiwa na miaka 10. Tumewaamrisha hapa miaka 7, 8, 9 mpaka wamefika 10 hawatekelezi baada ya swala, tayari tunaruhusiwa sasa kushika kiboko tuwatandike. Kwa nini hujaswali? Tunaruhusiwa kuwachapa pale. Kwa nini? Ndio umri ambao tunawatengeneza, tunatakiwa tuwatengeneze. Na wahadha kana tarbiyatuhu sallallahu alayhi wasallam biauladihi wa auladi almuslimin. Hivyo ndo alivyokuwa mafundisho Mtume sallallahu alaihi wasallam, yalikuwa ndo malezi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa watoto wake, lakini pia kwa watoto Waislamu. Ama mpaka sasa hivi watoto wetu wanatakiwa wapate haya mafundisho ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametoa miaka 1400 na kitu iliyopita. Mpaka sasa hivi hii tarbia, malezi bado yanafanya kazi. Lakini jambo jingine ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam alitufundisha akasema, wafariqu bainahum fil madaji, wanapofikia umri huu jitahidini kuwatenganisha katika sehemu za kulala, watenganisheni.
Watoto wa kike wawe na sehemu ya kulala ya peke yao, watoto wa kiume wawe na sehemu zao za kulala. Kwa nini? Mtoto wa kiume atahitaji kubadilisha nguo zake, mtoto wa kike atahitaji kubadilisha nguo zake. Mtoto wa kike anakutana na mambo mbalimbali, basi mtoto wa kiume asione. Hii ni hekima ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia kuna mabadiliko mbalimbali ambayo yanatokea katika watoto hawa. Kila anapozidi kukua, kuna mabadiliko yanakuja ya kimwili. Kuna vitu vinaanza kubadilika kutokana yani katika mwili wake. Yale mabadiliko yale sio kila mmoja anaruhusiwa kuyaona. Anatakiwa yaone yeye mwenyewe muhusika. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatoa mafundisho haya. Kwa ndugu zangu, katika vitu ambavyo tunatakiwa tujifunze na tuzingatie ni namna ya kuwalea watoto wetu, malezi yaliyokuwa mazuri, tena malezi ambayo tunatakiwa tuangalie namna alivyowalea Mtume sallallahu alaihi wasallam watoto wake na watoto wa Kiislamu. Mmoja katika wataalamu, katika wasomi anasema hakuna busara iliyo kubwa, hakuna jukumu kubwa na zuri ambalo mzazi atabeba kama vile kuwafundisha watoto wake Suratul Fatiha, Ummul Quran. Kama vile akabeba jukumu kwamba mimi nataka Suratul Fatiha niwasomeshe mwenyewe, sitaki mtu mwingine awasomeshe, nataka Suratul Fatiha niwasomeshe mimi. Kwa mzazi anabeba jukumu hilo, na hii ni fadhila kubwa sana. Kila mzazi abebe jukumu hili, Suratul Fatiha awafundishe mwenyewe kwa kinywa chake watoto wake. Ni jambo ambalo linapendeza na ni jambo zuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingine anasema, allimu sabiyi sala li 7 sinin, wafundishe watoto. Sabii ni mtoto mdogo, wafundisheni watoto kuswali wakiwa na miaka 7. Katika hadithi nyingine, alaiha ibn 10 sinin, na wapigeni watoto hawa wakiacha swala wakiwa na miaka 10, wapigeni. Sasa wazazi tuko hapa, sisi sote ni wazazi. Nani anaweza kumpiga mtoto wake kwa sababu ameacha swala? Au unaweza kumpiga mtoto wako kwa sababu hajaenda shule? Na huwezi kumpiga mtoto wako kwa sababu hajaenda madrasa. Utampiga mtoto wako kwa sababu hajaenda shuleni. Hizi shule za kawaida, shule za mazingira. Lakini hii elimu ya muongozo huwezi kumchapa mtoto wako kwamba hujaenda madrasa kwa nini? Kwa nini hujaenda msikitini kusali? Huwezi kumchapa mtoto wako. Kwa nini? Ndio hivyo maandalizi yalivyoandaliwa kwetu sisi. Tunaona kuna elimu ile pale ni elimu kubwa, ni elimu yenye manufaa, ni elimu ambayo ina thamani kubwa sana katika maisha yetu. Kumbe sio hivyo. Tukiwachapa watoto wetu kwa sababu hawajaenda msikitini, kwa sababu hawajaswali, tunapata thawabu mbele ya Allah tabaraka wa taala. Lakini tukapambana tu, kwani hujaenda leo shuleni? Ulikuwa unafanya kitu gani ukachukua kiboko mchapa? Hupati thawabu, bali utapata dhambi tu. Kwa nini hukupige kelele na upande mwingine upige kelele? Kwa hiyo ni masuhulia ambayo tunayo. Kila mwenye mtoto ajue kwamba ana masuhulia makubwa, sio madogo, ni masuhulia makubwa ambayo amebeba mwenyewe. Na tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie kizazi chetu kiwe ni kizazi chema. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika riwaya mbalimbali ameendelea kusema, muru as-sabii bis-sala idha balagha 7 sinin, muamrishe mtoto, mwambie mtoto. Na saa nyingine tunakosea pia hata kuongea na watoto. Yaani ukisikia kuamrisha basi kuna watu amri zao ni kupiga mangumi, kupiga mateke, kauli mbovu, kutukana. Saa nyingine unaambia wewe mbwa hujaenda madrasa wewe. Hii sio amri tuliambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wewe ng'ombe wewe hujaenda madrasa kwa nini? Wewe mbuzi wewe, wewe nguruwe wewe. Wengine nafikia mpaka huko anamuita mtoto wake nguruwe. Wewe nguruwe leo hujaenda madrasa kwa nini? Nguruwe mtoto wako. Ikiwa mtoto wako atakuwa nguruwe na wewe utakuwa nani? Maana wewe ndio mzazi. Kwa kuna muda mwingine tuangalie amri ambazo tunawaamrisha watoto wetu ni amri za aina gani. Tutumie lugha nzuri. Tuwabembeleze watoto wetu, tuonyeshe kwamba tunawapenda, lakini pia tunawaombea dua kwa Allah tabaraka wa taala. Mwenyezi Mungu tutengenezee kizazi chetu kiwe ni kizazi chema.
Badala ya kuambia maneno machafu, maneno makali, maneno ya kashfa, maneno ya kejeli, tunawabembeleza. Mwisho wa siku hao ni watoto wanakuwa watoto wazuri na wanakuja msikitini bila kuambiwa, wanakuja kuswali, wanakuja madrasa, kwa maana tumewafikishia ujumbe vizuri. Hivyo ndo wazazi tunatakiwa tubebe majukumu kama haya. Astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Ayuha al-ikhwa, usikum wa usi nafsi bitaqwa Allahi ta'ala faqad faza almuttaqun. Ndugu zangu, nakuhusieni na nahusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Allah tabaraka wa taala. Kila anayemwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atafaulu hapa duniani na kesho akhera. Na tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutengenezee mambo yetu, atuongezee riziki, atupanulie riziki ya halali ili mambo mengine yaendelee. Ndugu zangu, tunaangalia malezi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwalea watoto wake, lakini pia kuwalea watoto wa Kiislamu. Hapa neno kuwapiga watoto ni swala ambalo pia linahitaji mafundisho na elimu. Usije ukatoka hapo ukasema hutuba inasema mtoto kama hajaenda kuswali na ana miaka 10 basi apigwe. Sasa wewe utachukua rungu, mwingine atachukua fimbo kubwa sana, mwingine atachukua kiatu, mwingine atachukua hili, mwingine atachukua mkanda. Hiyo sio katika mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watoto wacheni kucheza. Hivyo si katika mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunaambiwa tuwachape wakiwa na miaka 10, kama hawajaswali tunawachapaje? Tunawapigaje? So unapiga kama unapiga mbwa. Mbwa mwenyewe pia hataki kupigwa kihivyo. Napiga kama punda, na punda mwenyewe pia hataki kuadhibiwa. Wewe unapiga bila kuangalia unapiga sehemu gani. Mwite kwanza mtoto, mpe waadh, mpe nasaha mara ya kwanza, mpe nasaha mara ya pili, mpe nasaha mara ya tatu, wala usichoke. Mtoto wangu napenda usome madrasa, mtoto wangu napenda uswali, mtoto wangu napenda ufanye hiki. Kuna muda mwingine wanasema maharati za mtu, maharati ya kuzungumza, lazima uwe na stadi za mazungumzo kama mzazi. Lakini kama utakuwa wewe ni mzazi alafu hauna stadi za mazungumzo na familia yako, weka X pale kama umeshindwa kazi, jukumu limekushinda, jukumu litakuwa limekushinda. Kwa hiyo miongoni mwa maharati za mazungumzo pale nyumbani, jitahidi sana kutumia lugha nzuri, jitahidi sana kutumia lugha ya upole. Hawa watoto wanaleleka vizuri sana. Hawa watoto wanaweza kuleleka, pamoja na kwamba Allah tabaraka wa taala amewaumba katika hali tofauti tofauti kama alivyotuumba sisi watu wazima. Lakini tusitegemee kwamba leo hii namwambia kijana wangu tekeleza jambo fulani akatekeleza kwa wakati huo. Hawa ni watu, ni viumbe ambao Allah tabaraka wa taala amewaumba tofauti tofauti. Kwa hiyo kuna mtoto ambaye leo hii ukimwambia tekeleza jambo fulani anaenda kutekeleza kwanza sasa. Lakini mwingine mtavutana. Sasa ukianza kuvutana naye, mzazi ambaye hana subra anasema huyu mtoto si katika watoto wangu mimi. Unamkataa vipi? Mbona una haraka sana katika hilo? Au unadhani ni jambo jepesi? Swala la malezi sio jambo jepesi, swala zito sana, swala kubwa sana. Ukiona mtoto haleleki, anza na mama yake. Ukiona mtoto habadiliki, anza na wewe na nafsi yako. Inawezekana wewe mwenyewe kuna mambo ambayo unaenda tofauti. Kwa hiyo anza na wewe kwanza, anza na nafsi yako, jishape kwanza wewe, jiweke vizuri, kama kana Nabii sallallahu alaihi wasallam, kama alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kana khulquhu alquran, ilikuwa tabia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni Quran. Sasa mtoto anakuangalia wewe muda wote wacheza miziki tu nyumbani. Kufika nyumbani wafika saa 6 za usiku, unakuta yeye anshalala, hata sura ya baba yake haijui.
Hana muda wa kuongea na baba yake. Baba yake kakaa pale, yeye kakaa upande mwingine, akimsogelea tu ukali wa hali ya juu, wewe umekuja kufanya nini hapa? Kwa hiyo unakuta kati ya baba na mtoto kuna gap kubwa sana, kuna pazia, hawana mahusiano mazuri, hawaongei vizuri. Ukiwauliza hapa kina baba ambao mara nyingi wanakaa na watoto wao wanapiga story, utakuta labda ni mmoja au hakuna kabisa. Kwa nini? Ndio vitu ambavyo tumejijengea sisi kwamba lazima niwe wa kuogopa muda wote. Wewe sio wa kuogopa, wewe ni wa kupendwa muda wote. Wewe ni kimbilio la watoto muda wote. Ukifika nyumbani ukiona mtoto hajakukimbilia, ujue wewe una tatizo. Limadha la yatuna ilaik wa anta fil bait? Kwa nini wasije wakikimbia wanakuja kwako na wewe hukuwepo? Kwa nini wasije kwako? Kwa nini usikimbilie? Kwa nini usikimbilie? Kwa hiyo miongoni mwa mambo ambayo natakiwa ujiangalie kwamba kwa nini mtoto wangu habadiliki, natoa mafundisho siku hadi siku, lakini mtoto hajabadilika. Kwa hiyo kitu cha kwanza utajiangalia wewe ukoje, alafu muangalie mkeo ukoje. Inawezekana nyinyi wote wawili mna matatizo, ima mkeo ana matatizo au wewe mwenyewe kama baba una matatizo, sababu watoto wanajifunza kutoka sisi wazazi wao. Na tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie watoto wetu wawe ni wema kuanzia hapa duniani na kesho akhera, lakini pia wawe wanaweza kutusikiliza yale ambayo tunawaambia na tunawaamrisha. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallim taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamid Majid. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma hab lana min azwajina wa dhurriyyatina قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.